إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, maudhui yetu ya leo tunakumbushana ani almubadarati walmusaraa ila alkhairat, tunakumbushana juu ya kufanya haraka na upesi katika kuwania mambo ya kheri. Salafu na salih, wema waliotangulia, wao walikuwa wakiyatafuta mema na kuyakimbilia mema hayo. Mwenyezi Mungu anasema kanu yusari'una ila alkhairat wa yad'unana rahaban wa raghaba wa kanu lana khashi'in. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wema waliotangulia, min al-anbiya, miongoni mwa manabii, wasalihin, na wema wengineo. Mwenyezi Mungu anasema kanu yusari'una ila alkhairat, tabia yao walikuwa wakikimbilia amalu saliha, yale matendo mema wao wakiyatafuta. Ndiposa masahaba wa Mtume daima walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama ni matendo gani ambayo wayatende ili wazifikie radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maudhui yetu ya leo tukumbushane juu ya Waislamu kutakikana kuyatafuta na kuyakimbilia matendo ya kheri, kwa sababu namna zama zilivyosonga na akhiru zamani kuwa kwamba imekaribia au ndio tuko ndani yake, nyoyo zimesusua, nyoyo zimekufa. Yale mema yanapotajwa zile nyoyo zinachukia, lakini anapotajwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, idha hum yastabshirun. Ikitajwa habari nyingine za mpira, habari za siasa, habari za dunia, nyoyo zinafurahi na kusikiliza, lakini anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, shmaazat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, Mwenyezi Mungu anasema ukunjana, usinywa zile nyoyo za watu ambao kwamba hawana imani na akhira, hawana yaqini na siku ya Kiyama, hawana hakika ya malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa anapotaja Allah watu wanachukia. Sasa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametubariki kwa utukufu wa la ilaha illallah na akatupa taufiki ya kufika msikitini kwa mapema, tukumbushane namna wema walivyokuwa kimbilia mema na sisi tuwaige. Tashabahu fa in lam takun mithlahum, jifananisheni na wema hata kama nyie hamtofikia mfano wao, lakini tuige. Hata kama hatuwezi kufikia viwango walivyofika, nasi tupate nyayo zile za wema ili tukae pamoja nao siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lima Mtume anasema almaru ma'a man ahabba, kila mtu siku ya Kiyama Mbele ya Allah atakuwa kwenye kundi la wale aliowapenda duniani. Sasa wewe na mimi unampenda nani? Ama tunawapenda kina nani? Tunajifananisha na kina nani? Na tunawaiga kina nani? Ili tukae nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadullah fattaqullah, enyi waja wa Allah, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala haqqa taqwa, tena uchaji Mungu wa kisawasawa wa ukweli kabisa. Wa'lamu anna ajsadakum ala nari la taqwa, kisha kila mmoja afahamu ya kwamba miili yetu aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala hii katika jahannamu haiwezi kuhimili kamwe. Wa anna almubadarati bilimtithali al-amri lah, na ya kwamba kuyakimbilia yale mema aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, manhajul uqala au minhajul uqala, ni selebasi ya watu wenye akili, ni mfumo na maisha ya watu wenye mazingatio. Ukimpata mtu anakimbilia mema, anawania hapa na pale, mara ameamka na somo siku ya Alhamisi na Jumatatu, mara ametanguliza sadaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara amesimama qiyami layl, fahamu ya kwamba huyu ni mtu mwenye akili. Mtume anasema alkayisu alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwerevu mwenye maarifa mazito ni yule ambaye kwamba huichunguza nafsi yake na kuichunga na akatekeleza yatakayokuja baada ya mauti yake. Wala ajizu, na mtu duko mpumbavu, man atbaa nafsahu hawa, ni yule ambaye kwamba anafuata matamanio ya nafsi yake. Tafuna nyasi, anatafuna nyasi. Zini bibi za watu, anazini bibi za watu. Kula ugoro, anakula ugoro. Hawezi kuzuia moyo wake kabisa. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish illa lamam, waumini wa kisawasawa ni wale ambao wanajiepusha na kujizuia na madhambi mazito na kila aina ya uchafu isipokuwa kwa kuteleza, sio kusudi. Tuombeeni Mungu Bwana. Illa lamam inna Allaha wasi'ul maghfira, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa msamaha. Hapa Allah anawaambia watu warudi kwake watake tauba na msamaha. Kwa watukufu wa Islam, tunakumbushana habari mzima kukimbilia mema, kwa sababu hayo ndiyo ambayo yatatufaidisha sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukifahamu ya kwamba tabia hii ya kuyakimbilia mema manhajul uqala, ni mfumo na selebasi ya wenye akili ambao wamebeba mazingatio, wasuluku la atqiya, na hayo ndio maisha na tabia za wacha Mungu wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daima wao wanakimbilia yaliyokuwa mema, wakisikia jema linazungumza wanajitahidi kulitekeleza, na kama hawezi kulitekeleza machozi yanawatoka, machozi yanawatoka kwa sababu hawezi kufikia daraja hiyo. Kama sisi leo tukisikia habari mzima infaq fi aujuhi alkhair, watu kutoa senti zao katika njia za kheri, watu wanachukia. Tabia hii ya kuchukia si ya waumini, bali ni tabia ya munafiqun. Ukiona watu wanachukia swala zima la infaq katika barabara za khairati mbalimbali, sio lazima kujenga msikiti na kuchimba visima. Leo kuna watu ni wajane, hawana mbele wala nyuma, wana ulezi, lakini sisi tumewasahau. Kuna mayatima tumewasahau. Mtume anasema ana wakafilu yatim kahataini fil janna, mimi na yule mwenye kumtazama na kumchunga yatima ni kama hivi peponi. Tumesahau hizo na wala hatuhimizani, wala yahuddu ala ta'ami miskin, watu hawahimizani juu ya kushughulikia habari za maskini. Sembuse kujenga msikiti, tulipe token, tulipe bili ya maji, tulipe kadha.
Lakini kuna mtu ameitwa maskini ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema tuhimizane kuwasaidia hao, na kuna wale ambao kwamba wanaomba na wengine hawaombagi kitu. Ukimuona haombi kitu wala haulizi shida ya mtu, lakini anahitaji kupewa. Ni sisi waumini na Waislamu tuhimizane jambo hili, kwa sababu kutohimizana pia ni jarima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni dhambi. Kwa watukufu Islam, syllabus na mfumo ya waumini wenye akili ni wale ambao kwamba wanakimbilia khairat wasuluku latqiya, na hiyo ndiyo njia na barabara na tabia za wacha Mungu, wa alamatu sulaha, na hiyo ndiyo alama na nembo ya wema. Ili mtu awe mwema na alama zake, lazima awe ni mtu anayekimbilia kheri mbalimbali. Leo mtu amekuwa chizi, kuna machizi mitaani wanakuambia afadhali sisi ambao hatuswali, huyu ni chizi wako, yani ameshiba riziki za Allah na yale madhambi yamemzunguka mpaka ametosheka, anakuambia afadhali sisi ambao hatuswali. Wakati Mtume anasema as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a mukaffirat lima bainahun, sala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa ni kifutio cha dhambi zilizoko baina yake, lakini zile ambazo kwamba ni ndogo, zile kubwa, kumwambia Allah samehe na uache, Allah anakufutia kwa sababu ya sala. Kisha mtu amekula riba mtaani, uko nakwambia afadhali si ambapo swali. Kwa nini? Kwa sababu shaitan amemsawazishia, amemwonyesha bana msamaha wa Allah ni mpana, lakini hakumuonyesha kwamba Allah ana adhabu zito. Anakuambia afadhali si ambao hatuswali, anasahau hadithi za Mtume ya kwamba tariku sala uovu wake na jarima lake mbele ya Allah. Afadhali mtu azini aibe, lakini asiwe tariku sala. Na tunaposema hivi ni hadithi sahihi za Mtume hizo, lakini hazijapeana ruhusa ya zinaa, lakini tunaonyeshwa uzito wa tariku sala, uzito wa dhambi la kupoteza sala na kuichezea. Mtu akishaingia kazini anamwogopa bosi kweli kweli, ka khashyatillah au ashaddu khashya, anamwogopa bosi wake atakumwambia time ya sala imefika, hawezi, anazibeba swala. Tafanyaje bana, kazini hapa tutafutwa kazi, swala inapita, anaibeba swala. Hatari. Kwa hiyo wema waliotangulia wao walikuwa wakiyakimbilia mema kwa udi na uvumba kweli kweli, wakiyakimbilia na wakiyatafuta na wakimuuliza Mtume maswali mara kwa mara juu ya matendo mema ili wayachume. Anasema Allah, fastabiqul khairat, yatafuteni mema, yakimbilieni yaliyokuwa mema myatekeleza, kabla fawati alawan, kabla wakati ututangulie na utupite, kisha ifikie pahali rabbi rji'un, e Allah Mola wangu nirejesheni, la'alli a'malu salihan fima tarak, ili nipate kuyatekeleza mema ndio yaacha. Kwa hiyo dakika za mwisho anakumbuka huyu mwanadamu ya kwamba kumbe yale mema aliyapoteza na wakati aliyopewa umri miaka 40 mtu ameishi duniani, akibakia akijipiga kifua, mimi bana nashukuru Mungu, mimi sijagonjeka bana, Miaka 15 sijui sita, lakini miaka 15 hii pia msikitini hakujui. Sio hospitali tu, hata msikitini hakujui. Kuna watu hapa area Muzdalifa sijawahi kuwaona maisha yangu kutoka niishi hapa, lakini pakifiwa utampata ameingia, asimame hapo nje asubiri. Allah atupatie thabati katika Uislamu na atupe himma ya taa. Kwa hiyo Allah anatoa ushauri na nasaha, fastabiqul khairat, yakimbilieni yaliyokuwa mema. Muislamu aangalie ni wema gani ataufanza juu ya nafsi yake mwenyewe, ima ni kwa siri ama kwa dhahiri, atekeleze. Ay fa alaykum an tabtadiruha ightinaman lilfuras, ni juu yenu Waislamu kukimbilia na kufanya upesi ili kuwania fursa aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kasban lil ajr, na ili mchume thawabu na ajri mbele ya Allah. Wa fi dhalika falyatanafisul mutanafisun, Allah anatueleza tena katika hayo mema, washindane wenye kushindana katika ibada mbalimbali, washindane kwa pupa nzito wenye kushindana. Qala ahadu salihin, mmoja kati ya wema anasema, man nafasaka fi dunyak, yule atakayekuja kushindana na wewe kwenye dunia yako, ukamwona mtu anashindana na wewe kwenye maisha ya dunia, ukijenga anajenga, ukisomesha anasomesha, ukitoa bati anatoa bati, ukiondoa tiles ukiweka tiles na anafanya zake hivyo. Anasema man nafasaka fi dunyak, ukimwona mtu anashindana na wewe kwenye dunia yako, faalqihi fi nahri, mwachie dunia kwenye shingo lake. Wa man nafasaka fi ukhraka au akhiratak, na atakayeshindana na wewe kwenye akhira yako, ukisali anasali, ukifunga anafunga, ukitoa anatoa, anasema fanafisuhu, huyu shindana naye. Ukimwona Muislamu anashindana na wewe kwenye toa, amekuchunguza huyu bwana anakaa, lakini kwa saa 3 asubuhi anaenda msikitini aswali duha. Huyu bwana akiswali isha lazima anabaki wa mwisho msikitini, anaswali raka zake mbili au nne, kisha anaenda zake au auzi kabisa. Ukimwona mtu anakushindana, anashindana na wewe katika khair, anasema huyu shindana naye. Lakini ukimwona mtu anashindana na wewe kwa masala ya kidunia, faalqihi fi unuqi, mtundike dunia hiyo kwenye shingo yake, mwachie dunia na utafuta akhira yako. Falmusaratu ila alkhairat ila alkhair, kwa hiyo kuyakimbilia yale yaliyokuwa mema, manhaju qawimun, hiyo ni manhaji nzito, ni syllabus nzito ambayo waumini wanatakiwa wawe nayo, waipangilie kama wanavyopangilia maisha yao. Kila mmoja dunia anaipanga vizuri, kila mmoja anafahamu mwanawe anasoma shule gani, ina matokeo gani, wa kwanza na matokeo gani, minister wa shule ni ngapi, mwalimu fulani amegura shule hii kaenda shule nyingine, anamtoa mwanawe anampeleka huko kwa sababu ya yule mwalimu. Lakini je, tunawaangalia vijana wetu wanaswali msikiti gani, wanasoma darasa gani, wanaabudu nini? Manabii wa Allah wanawauliza watoto wao, ma taabuduna min ba'di, Suratul Baqara, nyie wanangu mtaabudu nini baada yangu? Sasa hivi mnaabudu Allah kwa sababu mie niko nabii wa Allah, lakini nikishakufa nyie mtaabudu nini? Muislamu ashakuuliza kijana wake hivi, kijana wangu, mie nikishaondoka duniani utaabudu nini? Atakushangaa, kwani baba na za wazimu au vipi? Lakini nabii wa Allah anauliza wanawe, ma taabuduna min ba'di, mutaabudu nini baada yangu? Ibada zenu mtazielekezea nani nyie? Qalu Na'budu ilahaka, wakasema watoto, sisi tutakayemwabudu baada yako ni Mola wako, wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, na Mola wa baba yako Ibrahim, baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq, ilahan wahida, Allah mmoja peke yake ndiye sisi tutabakia kumwabudu. Huyu ni Yakubu anauliza wanawe. Watoto wanasema sisi tutabaki kumwabudu Allah peke yake, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa huyo Allah tumesarenda, tumesalimu amri, tumekubali kila kitu. Kisha Allah sema tilka umma, tilka umma, huo ulikuwa ni umma kivyake, ushapita na ibada zake na kheri zake. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mliopo duniani muna yenu ya kutenda. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na wala hamtokuja kuulizwa walikuwa wakifanya nini wao, mtaulizwa nyie mlikuwa mnafanya nini duniani. Ad-dunya hulwatun launuhu khadra, Mtume anasema dunia ni rangi kijani, iko ladha, inapendezesha. Inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzura kaifa ta'malun, Mwenyezi Mungu amekuwekeni hapo duniani nyie ili awatazame mtafanya nini kwenye dunia, mtatekeleza jambo gani ulimwenguni. Sasa sisi tuko hapa, Allah anatuangalia tutafanya nini? Tutaswali? Jamaa zetu wataswali? Tuliowaoa wanasali? Ama sisi tunaswali wao hawasali? Ama wao wanaswali si hatuswali? Kwa sababu dunia iko hivyo. Ukimpata mzee anasali, mama nyumbani hasali. Ukimpata mama anaswali, mzee naye amerelax haswali. Tumeenda kijijini pale kumposea brother yetu, wakati wa dhuhuri tunapanga safu za sala, tukamuuliza mwenyeji, bwana yule hasimami hadi nasi kusali? Akatuambia yule amemaliza zake. Mbona huyu jamaa hatawaja akasali? Yule bwana akatuchekesha kwamba yule bwana labda zake ashazimaliza, amezisali zote, anasubiri kufa tu. Sasa wale wasiosali washamaliza sala, wakati Allah anamwambia mtume wake wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, Muhammad, mwabudu Mola wako mlezi mpaka kifo kikufikie. Leo sisi tunaswali, bibi zetu wanaswali? Na kama hawaswali tumefanya nini cha kufanya ili waswali? Na kama wamekataa tumechukua hatua gani? Yaqul al-Allama Uthaymin rahimahullah. Uthaymin anasema na haya mazito, na yote ni kwa sababu ya ufahamu wa Qur'ani na hadithi za Mtume. Anasema idha kanat zawjatuka lam tusalli, itakapokuwa Muislamu mke wako haswali, itakapokuwa mke wako ama wangu hasali, fanasahtaha, ukamnasihi, ukazungumza naye, falam tajib, na asiitikie amri ya sala, falwajibu an tufariqaha. Anasema mwanachuoni huyu ni lazima, ni wajibu utengane naye, uachane naye. Lima, kwa nini? Liannaha kafira, kwa sababu ni kafir. Tunaweza wao wanatukimbia, wanaenda Saudi. Ukishamuudhi anafanya process za safari bila wewe kujua.
Utajua siku yuko Nairobi anaingia kwa nini? Kwa ndege. Huyo anaenda zake Saudi. Wao hawana hofu juu ya kutuacha sisi, lakini sisi tuna hofu juu ya kuacha wao. Wao hawana hofu, wamejiamini. Akiamua jamaa anachokana naye amechoka na basi. Lakini sisi ndio tunajifanya turula mapenzi ya kuzidi. Hiyo ni ujinga. Mpende mtu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Sura Al-Baqara, wala tunkihu al-mushrikati hatta yu'minna, msiwaoe wanawake washirikina mpaka wapate imani. Sio wasilimu, wapate imani. Ni Muislamu kisha atekeleze matendo mpaka yashibane na maisha yake. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum walau a'jabakum. Wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, wala msimwozeshe mwanamume mshirikina asiyesali mpaka aamini. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema ulaika yad'una ila nar, hawa wanakuiteni wanalingania nyie mwende motoni. Huyu mwanamke umemwoa hasali, umemwambia sali hataki, nikufundishe swala hataki, achana naye na kupeleka motoni huyu. Anazaa naye, kwani hao watoto ni ndovu? Watu wa ndovu wanakunywa maji mitungi mitatu kwa siku. Anazaliwa mtoto, mama anakufa, mtoto anakaa kando pale na analelewa maisha atakavyolelewa, na anakuwa mtu wa kutajika duniani. Sembuse wangu na wako ambao wanatembea wanakula wenyewe, wanaoga wenyewe, natoka nayo mbali. Sasa nendeni mbali jahannam, si mwatoka mbali? Ah, bado mbali kwingine jahannam. Watukufu Waislamu, waumini wa kisasa wenye akili wanaitazama akhira yao kabla ya dunia yao, wala tusiwe mfano wa watu ambao wanasema sanurakiu dunyana bitamziki dinina, sisi tutaziba nguo yetu ya dunia kwa kukata nguo yetu ya akhira. Muislamu anazo nguo mbili, ana nguo ya dunia na ana nguo ya akhira. Sasa hii ya dunia ikiparuka, anakata akhira, anabandika huku. Inamaanisha nini? Linapokuja jambo la dunia la kuleta manufaa ya kidunia lakini ya haramu, tafanyaje bwana? Tuwanyonge Waislamu sisi. Kwa hiyo tufanye nini? Tuitafute dunia hata kama ni kwenye ukafiri, tuitafute dunia hata kama tutamkufuru Allah. Sio hivyo, bali tuizibe akhira kwa nguo ya dunia. Tukiona akhira inachubuka inaharibika, dunia iharibike, akhira ibakie. Dunia ifisidike, lakini akhira isalie salama. Hii ndiyo ambayo itatusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu almu'in walmusaddiq. Ibadullahi almu'minun, usi nafsi wa iyyakum marratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla. Nakuhusieni na mikuhusia nafsi yangu mara nyingine ya pili kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya tunatangulia kuisoma, fastabiqul khairat, kimbilieni yaliyokuwa mema. Anasema wanachuoni, hadhihi alaya, aya hii hathu ala almusaraa, inahimiza Waislamu na waumini kufanya upesi kwenye taa, fi adai alfaraid, katika kutekeleza majambo ya faradhi waliolazimishwa na Allah, waliidraki takbirat alihram wa ila tauba. Na aya hii inawahimiza ya kwamba waipate takbira ya kwanza ya sala kila wakati.
Wakimbilie kwenye milango ya tauba, watake msamaha wa dhambi zao mapema kabla nyakati zao katika duniani. Walidha haka Allahu an Musa, kwa aya hii akazungumzia Allah, akatoa kisa Allah, hikaya juu ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, qaula Nabii Musa akisema, waajiltu ilaika rabbi litarda, Mwenyezi Mungu Mola wangu, mie ninafanya upesi, nakimbilia kwako ili uniridhie kwa matendo yangu niliyofanya. Kwa Nabii Musa anamwambia Allah yaliyotokea ya watu wangu kupotezwa na Samiri, wakamwacha ndugu yangu Harun na wasia aliyomwachia, wakamfuata mpotofu Samiri, nikaondoka kwa sababu nilikuwa naja kwako upesi, litardha, ili uridhike kwangu Allah. Hilo ndio kusudio. Kwa hiyo dunia inapoharibika kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, hiyo ndio muhimu katika maisha yetu. Afadhali yaharibike atakapoharibika au yatengenezeka atakapotengenezeka, lakini tuhakikishe Allah yupo radhi na sisi kwenye maisha yetu na kesho akhera. Laqad atat ajalatuhu alayhi salam, Nabii Musa pupa yake na presha yake ilimpata wakati ambapo ila amri mahmudin, kwenye mambo ya kustahiki sifa. Ana upesi kwa sababu anatafuta radhi za Allah, shauqan liliqai rabbih, tena akiwa na shauku ya kukutana na Mola wake. Yote hayo ako na fasta haraka, anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tuige watu kama hao, tuige manabii wa Allah, iwe haraka yetu, bidii yetu ni kutafuta utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wawasafa Allahu tabaraka wa ta'ala almu'minuna almuttaqin. Nikimalizia hotuba yangu, Mwenyezi Mungu akawasifu waumini wacha Mungu biannahum alladhina yusari'una fil khairat, ya kwamba wao tabia yao waumini ni kukimbilia matendo yaliyokuwa mema. Leo kuna watu wana mvi lakini wanakozi kila mwaka wanaenda kwa sababu ya kazi zao. Anaota mvi lakini kila akipata leave ya mwaka anakwenda kuongeza maalumati, kama ni manager au sijui nani, kama ni principal au sijui nani, kwa anaongeza na kuongeza kila wakati, wala hapo hakuna cha uzee. Bana, nikishamaliza kozi yangu hii, badala ya 200,000 nitapata 300,000 kwa mwezi, si mchezo. Watu wanasoma, lakini hebu waulize Qur'ani, mnafika wapi nyie? Ah, zile sura ndogo ndogo, sura ndogo ndogo. Wewe Qur'ani kuna sura ndogo shekh? Si unaona? Yaani anakuambia zile sura ndogo ndogo, akiashiria Ikhlas, Falaq, An-Nas, sura ambayo Mtume anasema atakayesoma hii Ikhlas mara tatu amesoma Qur'an nzima. Yaani anakuambia zile sura ndogo ndogo. Mimi waambie kusomee ndugu yangu, msomee usikize, lakini hebu mregeshe kwenye uzungu, anazungumza kwa saundi ile ya Kiamerika yenyewe ya jamaa. Atasema nini kwa Allah huyu? Sasa wema waliotangulia Mwenyezi Mungu anawasifu kwa imani na ucha Mungu, na wao tabia yao anasema yusari'una fil khairat, walikuwa wakishindana na kufanya haraka kwenye mema, watasabaquna ila fi'liha, na wakishindana kwenye kuwatekeleza, wakishindana kwenye kuwatekeleza, sio bure, watu wanashindana, nasi tushindane katika mema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu.
عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر جميع ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء الثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.